E bana, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Baada ya mechi ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania kuahirishwa kuchezwa kwenye dimba la General Meja Isamuhyo jijini Dar es Salaam kutokana kwamba na mvua zinazoendelea kunyesha kwa wingi kupelekea uwanja kujaa maji, mpira kushindwa kudunda, kitu ambacho waamuzi walijadiliana na viongozi wakaamua kutoa taarifa ya kwamba mchezo huo umeahirishwa. Lakini kwa taarifa za ndani zinaeleza kwamba mchezo huo utapigwa pale pale General Meja Isamuhyo kesho majira ya saa 10 kama uwanja utakuwa umekauka, kwa maana hiyo kama mvua hazitaendelea kunyesha. Majira ya saa 6 kamili watakwenda kukagua, alafu saa 10 mechi itapigwa pale pale. JKT pia wamegoma kubadilisha uwanja wao kwa ajili ya kucheza na Young Africans. Wameambiwa ikiwezekana waende Azam Complex Chamazi, wamekataa kutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi wakikumbuka historia ya kipigo ambacho walikipata kwenye raundi ya kwanza. Wao wamesema kama itashindikana basi itabidi waende wakatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo jijini Arusha na uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kati ya hivyo viwanja viwili, kama kesho mechi itashindwa tena kuchezeka kwa mara nyingine, ndipo watakapoamua kuhamishia mechi zao zote za nyumbani za JKT Tanzania kwenda kuchezwa maybe katika viwanja viwili, wapeleke Dodoma Jamhuri ama waende Sheikh Amri Abeid Arusha. Lakini Azam Complex Chamazi wamegoma kwenda kucheza kutokana kwamba wanahofia uwanja utakuwa unawafeva hasa Young Africans ambao ni wazoefu na ule uwanja wameutumia mara nyingi zaidi. Wamekimbia kipigo, wamehofia kipigo kingine, lakini kokote kule watakakoweka lazima kitapigwa, lazima mechi itachezeka. Wawe hawataki Jenerali Meja Isamuhyo kutokana na kwamba maji yamejaa, basi lazima watoe taarifa mapema wapi wanaelekea.